So guys, leo nimeamua kuonyesha reaction ya huyu mtoto. Ameamka asubuhi na nimemletea mandazi na ni moto guys. Just check. Let's see what happens. Ona anatupa. Hebu mpe mandazi. Oneni, oneni akipewa mandazi ikiwa moto vile anafanya. Ona. Oneni mandazi moto. Mandazi moto. Oneni. Kama analilia na alafu Akipewa na nini, ona apewe the whole portion.
Shika basi.
Ona anaiogopa hadi analala.
Ni kisirani ako na hasira.
Mpe moja full.
Shika.
Chukua hiyo. Nipe nimpe. Shika baby. Shika baby. Bas, ni hivyo.
Sasa
Mbona unatupa?
Anatupanga vibaya.
Na ni tamu. Kula hiyo basi.
Hii si moto basi shika.
Bas, si unasikia imepoa? Ikiwa moto huwa anaitupa huko.
Good boy. Mwah. Na sijui ni kwa nini. Unaona ukimpea ikiwa hivi. Akisikia ni moto badala ya kuwekea kwa mikono hivi, yeye hurusha hivi.
Anatupanisha na huko mbali.
Lakini saa zingine ni hasira.
Alafu saa zingine anakula mingi mpaka ana
Inatoka kwa mdomo. Kula na ulafi yote.
Anatoa kwa mdomo.
Vile anang'ang'ana.
Umeridhika sasa? Oh. Wakulia bure. So aka tulikabuyia viatu guys. Huwezi taka kuona reaction yake ya kwanza. Alikuwa anafanya ni kama alikuwa anafanya ni kama kuna mende anabeba na miguu.
Nikikumbuka vile alili
Alikuwa anafanya hivi.
Nimembeba kwa mgongo.
Najua.
Alafu miguu anafanya hivi. Mpaka anateremka anakaa hivi. Namwambia baby sasa unafanya nini? Nampandisha nampandisha kisha namfunga vizuri tena. Ona vile anafanya.
Mbona unatupa mandazi? Mbona unatupa mandazi? Nakula pole pole. Nikabuyia tu viatu for the first time. Amevaa viatu ikiwa 1 year to 3 months. Amevaa viatu. We, reaction yake alikuwa anafanya hivi akiwa amezoea viatu. Miguu inafanya hivi. Anasikia ni kama ni kitu inamshikilia kwa miguu kabla azoee.
Amezoea mwenzake humweka pensi huko. Sasa anafanya hivi akifikiria ni pensi. Hata hiyo type iko wapi nitakuonyesha.
Sasa Mbele ametoka shule ni asubuhi, ni saa 2 na 40. Nimetoka kupeleka Mbele nikambuyia mandazi. Alafu
Bibi sasa hiyo yote kwa mdomo. Hiyo ndio hufanya nikupee kidogo kidogo.
Nikaletea hawa ya asubuhi. Nikaletea hawa mandazi ya asubuhi. Si tukabaki hapa kwa nyumba. Mbele ameenda tuition, leo ni Saturday. Tunashoot hii video tarehe ngapi? Tarehe 31st by the way. The last day of January. Tarehe 31st. Ndio tunashoot hii video. So ni Saturday, Mbele ameenda shule. Si tumebaki hapa tuku tulia. Naona leo imebidi aache bag ndio tukaoshe. The whole week imekuwa chafu guys. Hapa hapa na sisi tumejipanga juu baadaye ni kuandaa kuandaa. You see? Hapa we have our kaomena. Sijui kama mtaona vizuri. Oh. Hii ni kaomena yetu. Imemwagika. Oh. Sijui kama mtaona vizuri but yeah. Hii ni omena. Fikiria hiyo white ina reflect sana.
Kwa nini haitaki kuonyesha vizuri, babe?
Labda ni mwangaza.
Si ndio? Najaribu kuizoom
Ni mwangaza mingi.
mulike vizuri, lakini mwangaza ndio mingi. Ati iko hapa nyamena yetu, alafu next hapa kuna nyanya tulichukua na vitunguu. Ya nyanya tulichukua na vitunguu za kutusaidia kukaanga kaanga hapa kwa nyumba na madania hapa. Today something big is going to happen. Leo tutapika mchele ya kilo. Acha tu mchele na maharage, so tutaekelea maharage ikiiva, Tufanye shughuli zingine.
Ndio hii nishaita.
Ya maharagwe ndio hii babe alikuwa ameshaichagua. Wow, unaona vile inakaa smart, nakaa vizuri. Hii ni nusu tu. Eh, hiyo ni nusu.
Babe, umesahau ile keki tulibuy supermarket iko hapa.
Tulibuy pia cake like what? Misho keki kama keki, keki kama keki.
Ako na haja nayo.
Ai, kubwa kubwa kubwa. Ndio hiyo.
Babe, kwa kitanda, tuweke kwa meza.
Ndio hiyo. Eh, keki tu yetu ya kukata tu in case tumemiss, in case tumehitaji. Niliwaambia nyumba zetu sometimes zinakaa kidogo, inabidi tupandishe hapo kameza ketu hapo juu ya kiti, ndio nini, ndio tukuwe na enough space pale ya kucheza, enough space, very enough space. Alafu another thing, yeah, shopping tulichukua iko hapa ndani, unga, sabuni, mchele, Royco cube, yeah. Na previous ilikuwa tumebuy hii mafuta ya coconut, yeah, very soup ya watoto na mami. The funny thing about me, mafuta sijipaki, sijipakangi mafuta. So another thing on this side, tulibandikia Mbuleka kitu ka kusoma mani like kusoma ukipika hapo. Mbule hii ana ndio anajikeep busy. Tulikuwa tumebuy hii first time but hii ashajua yote hii chart. So now hii ndio naona ana concentrate nayo sana ya kusoma from number one to number 100, ya number 1 to number 100. Sasa mnaiona vizuri, so naona pani yetu hapo hivyo ikitokea chapo. Yeah, so that is the update, that is the current update. Babe, anything else you want to say? Nataka kusema kitu. Mandazi ndio inawapagawisha huku, unafurahia hiyo mandazi ni tamu.
Tunashiba.
Eh, hiyo mandazi kweli? Yeah, saa hii ni kazi sasa. Tukiekelea hiyo maragwe ikiiva, tunafua nguo na tuoshe vyombo.
Guys, nafurahia. Aki babe ubarikiwe, ulinibuyia simu.
Ah, date ingine guys. Hii ni moto, hii ni kali. Hatujawahi
Guys, oneni. Nafurahia.
Hatujawahi kuwa na simu. Imagine. Hatujawahi kuwa na simu like simu smart kama hii. Najivunia saa hii babe, tutakuwa tunaongea vizuri.
Hadi una touch unafinya.
Ona torch ni kali. Torch akiakisha hivyo inamulika nyumba yote. Unaona? Hiyo ni light ya torch. We, kuna simu kali lakini. Simu kali.
Nani? Ambia daddy akupee mandazi.
Spark. Smart sana, kanashika redio tu peke yake bila kuhitaji area. Nakapenda sana. Nilikapenda, nilisema hata hii kubwa ikiharibika in case nitabuy kadogo tu. Nikae nayo tu. Juu simu kama hii ni simple.
Na nini?
So huyu analia, I don't know analilia mandazi. Shika basi. Shika. Shika mandazi. Shika. Mpe basi. Nitolee moja nikule. Juu hawezi maliza zote.
Nako na hasira.
Babe, unajua zilikuwa za ngapi? 40. Zilikuwa nane. Zimebaki mbili, sita. Na Apostle amekula moja.
Sijajua vile zinaisha.
Na wewe kutupa tupa na si moto. Akae hivyo.
Ile kitu ni mbamba, ajuangi kutupa hivi ama mweke mikono hivi, awezi akaachilia hapo kwa mikono yako.
Shika.
Huo na atakusaidia na uikule. Uirusha hivi. Ta, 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 ta.
Yeah. Hiyo ndio ilikuwa update. Tulikuwa kwa shopping.
Nakupenda.
Tunataka kupika mchele.
Nakupenda, babe.
Ndio hiyo keki, ndio hiyo bag ya toto. Ndio hiyo. Na unashangaa uniform yake inafanya nini hapa?
Nataka kuzikusanya zote nizifue.
Uniform yake leo ni Saturday. Yeah. Leo lazima tufue na leo ameenda na za home. Juu leo ni saa tu na ni tuition.
Leo anaendanga na za home favorite.
Yeah, ameenda na za home.
Bi, huyu mtoto hata nikimshika
Pia jana tumekuwa huko reli. Tumebuy.
hadi unatingisha.
Anailikata.
Babe, huyu mtoto
Anailikata, hey. Huyu mtoto na makucha wanasumbuana sana. So tukabuy hii ya kuwakata.
Huyu mtoto hadi nimfanyie nini hawezi achilia hiyo mandazi. Ona. Ana feel tu tamu tu lakini.
Sasa hiyo si anasema ni yake hiyo. Sasa
Kabibi.
babe,
Ni hivyo wa wa wa.
suseme kitu ingi, kitu ya mwisho alafu ni end the video, babe.
Shika pole pole. Pole. Pole.
Uko na kitu ya kusema babe?
Bi. Mimi nawashukuru wenye huwa wanawatch.
Wenye huwa wanawatch nawashukuru. Sawa, asanteni. So shika na mimi nimalizie basi.
Kabibi. Kambembe guys, baba lao.
So yeah, Baba Mble, Baba Apostle na
Babe, hiyo macho yako inakaa ya huyu mtoto.
mume wa Papa Msa. So yeah, pia mimi kama vile Mama Mble amesema ni kuwashukuru wote na ambao mmekuwa mna watch. Huenda hii haijakubamba bado unangojea ingine, shoot ingine, pengine itakupendeza.
Ah, usijali, bado hiyo ingine itakuja. Have hope.
Sawa sawa, na hiyo ingine itaweza. So asante kwa mwenye amechukua time yake kuwatch video mpaka mwisho. Hiyo tu ndio tuko nayo. Naona chenye tumewaonyesha, hiyo tu ndio tuko. Naona hapa mahali tunashutia, hapa tu ndipo tunaishi, na hiyo ndio maisha tuko.
Guys, never fake life.
Hapa ndipo maisha tuko, na tunafurahia na ni kupanda.
Sasa sisi tunashutia hapa kwa sababu kwa sasa tuko kwa hii kiwango. Ndio tukiinuliwa tu, si pia nyinyi mtaona vile Mungu huwa anatoa mtu mbali hadi mahali pengine.
Yeah,
So sisi tuko hapa tu,
sawa. I wish to say bye bye.
tunatia bidii kwa kumwomba Mungu na pia Mungu atuongoze ndio tusikae mahali pamoja. Sio furaha yetu pia kukaa mahali pamoja.
Sawa, bye bye. Thank you for watching. Asanteni. I miss you.
Acha nikate.
Ah.